Kuna mtu anakula. Tumeanza mchana. Hi guys, you doing? You good? Haki ya Mungu ninachekesha, kuna watu wanaongea. Wewe unajua nipo kazini? Don't make noise. Tell them. Tell them don't make noise. Tunasikilizana huko nyuma. Ndo shida ilivyo. Unajua ukishiba unaonaga kama wengine ni wapuuzi. Ukiona mtu anakula unajiuliza anaweka wapi? Na ukiwa na njaa ndivyo hivyo, ukishakuwa na njaa, ukiwa na njaa ukiona hata mtu ana mdomo unacheza cheza unatamani umwambie ah ah. Mimi sisi kwetu tulishawahi kushinda njaa mpaka tukalia ugali. Wale wanaouzwa barabarani wanaitwa nini wale wa wanaume wanaokula? Pweza. Tulikula pweza na ugali, unawekewa pweza vipande viwili na supu. Asubuhi tumeamka tuna nguvu za kiume. Unajua niliamka na nguvu za kiume. Kila nikimwona mwanamke namtamani. Ladies, hi. Mmeshiba. Ni mmeshiba. Ladies, let's talk. Kuna wanawake hapa, si ndio? Wanawake, mnanisikia? Ehe, shoga yangu, tuulizane, si ndio? Ni siku ngapi huwa mnachukua kuwajibu wanaume wanavyokutongoza? Tunaongea kwa sababu tumekuja kula. Ni siku ngapi huwa mnachukua? Inategemea, si ndio? Kumjibu mwanaume inategemeana na wewe na shida yako ulionayo kwa muda huo. Si mnanielewa? Kuna mwanaume wa kujibu muda huo huo. Kuna mwanaume ambaye anatakiwa asubiri jibu siku 3 ndio mjibu. Alafu kuna huyo mtu ambaye anatakiwa asubiri mpaka anaingia kaburini. Yaani asipojijibu anasubiri sana. Mwanaume ambaye anatakiwa umpe jibu muda huo huo ni mwanaume fulani hivi ambaye ana gari ambao ukiingia unapanda, sio unadumbukia. Ehe. Mwanaume fulani hivi ambaye kwanza anafika anakuuliza habari yako, unaenda wapi? Anakupeleka mpaka nyumbani. Pia take care. Anakupa na nauli ya kukufikisha nyumbani. Alafu anakupa namba, ni wewe mwenyewe utaamua umtafute au usimtafute. Mimi bro nakutafuta. Ehe, yani ikifika tu nyumbani nitakwambia mimi ndo yule dada uliyenipa namba. Kuna wanaume wanaovaa jezi, huyo mpe jibu yake muda huo huo. Kuna kitu wanawaza zaidi ya mpira kubeti, mpira kubeti, mpira mpira. Kama umekaa na mwanaume hapo amevaa jezi, mtie moyo. Mtie moyo. Hakuna kitu anawaza hapo alipo. Yaani hapo ukute kashachaniwa mkeka, yaani ananiona hapa kama nampigia kelele.